WanawakeLive.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa WanawakeLive TV? Leo tumefika Kongowe Mwisho Mbagala, ambapo huku kuna tukio la dada amedhalilishwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili na ex boyfriend wake, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo ungana nami Abdallah Magomba. Karibu dada, unaitwa nani?
Naitwa Anita Lauriani, natokea Kongowe. Baada ya miezi kadhaa niliachana na alokuwa mwenza wangu. Na baada ya kuachana nilibahatika kupata mwenza mwingine. Na tukaendelea na maisha. Ila juzi kati ilikuwa Ijumaa tulivamiwa hapa nyumbani na alokuwa mzazi mwenzangu, maana nilibahatika kupata naye watoto wawili, wa kiume na wa kike na wa kiume. Tulivyotoka kazini usiku tulivamiwa hapa nyumbani, wakafika wakagonga mlango, wakawa wameingia ndani. Na baada ya kuingia ndani nilikuwa nimetoka kuoga muda huo. Kwa hiyo walivyofika wakanivuta, kanga ikawa imedondoka chini, tukaanza kupigwa humu ndani. Na baada ya kupigwa tulikalishwa sehemu moja ambayo ni pale. Wakaanza kutupiga picha tukiwa uchi, na baada ya hapo huyu alokuwa mzazi mwenzangu alichukua kisu akawa amenyoa nywele kichwani. Na baada ya hapo alichukua, hapa pembeni kulikuwa na chupa ya soda, akawa anaendelea kutupiga, wakatutoa nje huku wakipiga kelele, maana watu walikuwa wengi hapa kwa nje. Wakakata kamba hapa ambayo tulikuwa tunaanikia nguo, wakawa wametufunga mkononi, wakaanza kututembeza mtaani. Hapo kwa mbele kidogo kulikuwa na baa, wakanunua pombe wakawa wanakunywa, alafu zingine wakaanza kutumiminia huku wakiendelea kutupiga. Walitutoa hapa mpaka anakokaa wifi yangu pale. Tukafika mpaka pale tukaendelea kupigwa, ambako ilipelekea mimi nikawa nimepasuka kichwani na nina majeraha mengine mgongoni na mkononi kama mnavyoona. Baada ya hapo nilipelekwa mpaka sehemu ninakokaa, wakawa wamewaita watoto nilozaa naye watoke wa nje wakaweze kuniona. Baada ya kutoka watoto waliniona, wakarudi ndani wakaanza kulia, wakatupeleka kwa mjumbe. Kutupeleka kwa mjumbe, yule mzazi mwenzangu akawa anasema kwamba ninachotaka wafanye hapa tuandikishane, tukiri kwamba tumefumaniwa. Anataka fidia na maana kutoka kwa mwenzangu, alafu mimi nina duka kwamba lile duka tuweze kugawana. Lakini baada ya hapo kuna mjumbe alikuwa ashawapigia wale ulinzi shirikishi, wakawa wameingilia kati ili tukio, wakasema kwa sababu au umeshawaumiza wasiandikishe kitu chochote, we wapeleke polisi moja kwa moja. Lakini baada ya kuambiwa hivyo alisema mimi siwapeleki polisi na waachia hapa. Akawa amesema nahitaji kesho tukutane kwa mjumbe ili niweze kuandikisha mwenzangu amlipe fidia, alafu na mimi nikiri kwamba nimefumaniwa, tugawane lile duka nilokuwa nalo.
Ile duka ni la nani? Ulichuma naye kipindi mko kwenye mahusiano au?
Hapana, ni la kwangu. Basi walituachia wale ulinzi shirikishi, walitusindikiza mpaka huku nyumbani, tukalala. Baada ya kufika asubuhi tukaenda polisi. Polisi wakaniandikia PF3, nikaenda pale Zakiem nikaanza matibabu. Baada ya hapo tukawa tumerudi polisi tena, wametuandikia RB. Ile mida waliokuwa wametaja kwamba tukutane saa 6 kwa ajili ya kuandikisha kwa mjumbe, tumeenda pale kwa mjumbe. Wajumbe wenyewe wakawa wamesema ili swala sisi hatuelewi, waleta hawa tuandikishe, tunaandikisha kitu gani? Ila kwa sababu tulikuwa tumechukua RB, akawa wamekuja wamemkamata.
Kwa kesi iko polisi.
Baada ya kukamatwa alipelekwa mpaka polisi. Ila mwenzangu baada ya kufika polisi akasema anasamehe, wakawa wamemtoa ndani. Na baada ya kumtoa ndani akawa ameendelea na vitisho mtaani. Mimi kesho jana nikawa nimeenda polisi. Baada ya kufika polisi nikawaelezea na tulivyoenda tumeumia, kuna baadhi ya maskari ambao jana walikuwepo. Wakawa wameniandikia tena wakanipa na RB. Kwa hiyo leo saa 4 nilikuwa nimeambiwa kwamba niende.
Chanzo ni nini kikubwa kilichopelekea mpaka mkaachana hapo kipindi cha awali?
Ni migogoro pamoja na vipigo ndio vilivyopelekea tuachane.
Okay, na ni kipindi gani ambacho umeanzisha Mahusiano mengine baada ya kuachana?
Mahusiano mengine yameanza mwezi wa 4.
Kwa majina anaitwa Rashidi Kawanje, ni mwenza wa Bibi Anita Laulian ambao tumepatwa na mkasa au tukio ambalo lilitokea siku ya tarehe 29. Walikuwa ni wanaume watatu na mwanamke mmoja. Huyo mwanaume mmoja ni ambaye ni ex wake Bibi Anita, na huyo mwingine ni shemeji yake na shemeji yake tena na wifi yake katika hiyo listi ya watu. Baada ya kuwa wamevamia sasa, wakaanza kutoa kipigo.
Kipigo hicho na alikuwa anapigwa Anita au
Wote wawili?
Wewe pamoja na
Mimi pamoja na yeye, wote tulikuwa tunashambuliwa kwa hivyo vipigo. Zilikuwa zikitumika fimbo, mateke, makofi, miguu na chupa za soda.
Mimi ninaitwa Sheha, ni jirani yake na Anita. Wamepigwa vibaya mno na damu, majeraha yanavuja. Yaani Anita alikuwa haonekani uso kwa sababu damu, jeraha la kichwani lilivuja uso wote, hatukujua kama anaweza kaonekana hivyo.
Kwa sasa hivi hatuna amani kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye bado anaendelea kutoa vitisho, anasema tuhame maeneo haya, na ukiangalia tuna biashara. Kitendo kilichoniumiza zaidi ni pale walipoingia ndani wakanivuta kanga, nikawa nimebaki na nguo ya ndani. Pamoja na mwenzangu alikuwa na pensi, na wakaanza kutupiga picha pamoja na kuzisambaza mtandaoni. Ni jambo linaloniuma sana. Ombi langu kwa serikali nilikuwa naomba waweze kuingilia kati swala hili.
Sisi kama WanawakeLive na vile vile kama wadau wa utetezi wa masuala mazima ya haki za wanawake, tunapiga vita na tunapinga kabisa kitendo alichofanyiwa Anita pamoja na mwenza wake. Ombi letu kwa serikali bado kutia nguvu katika masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Asante sana, naitwa Abdallah Magomba wa WanawakeLive TV.